Tukiwa tumetulia namna hiyo uweponi mwa Bwana, tafakari tu, alafu fatana na mimi maneno haya, sema: Bwana Yesu, ninakushukuru, sante Baba kwa kuwa unanipenda. Hakika pendo lako ni kuu kwangu, unanipenda kuliko ninavyokupenda. Sante kwa neno lako, sante kwa ujumbe huu ambao umenipa jioni ya leo. Umenikumbusha namna ya kukutolea sadaka ndani ya moyo wangu. Nimeelewa, nimepokea. Nisaidie kutokuamini kwangu. Ni kweli wakati mwingine nimeitoa sadaka yangu kwa hasara, nikiwa na huzuni, nikiwa na uchungu, nikiwa na malalamiko ndani ya moyo wangu, nimekutolea sadaka katika hali hiyo. Jioni ya leo naomba unisamehe na uleta moyo wangu mbele yako, moyo ambao wewe unaujua namna nilivyo mbele zako. Nipe neema jioni ya leo, nipe neema ya kusamehe, ya kuachilia wale wote waliopo ndani ya moyo wangu wanaonizuilia mbaraka ninaoleta mbele zako kupitia sadaka. Nisamehe, nisaidie niweze kuachilia katika damu ya Yesu. Ee Yesu, umesema na mimi kwa habari ya ile sadaka ya nadhiri. Ni kweli yawezekana nimewahi kutamka kwa midomo yangu, lakini sijatekeleza. Inawezekana nimesahau. Ee Mungu, naomba rehema, naomba unisamehe, maana leo nimetambua ya kwamba hiyo sadaka niliyoweka kwa hiari yangu, hiyo sadaka niliyoweka kwa moyo wa kupenda, ee Mungu, halafu nikasahau kuiondoa, wewe unaidai, wewe unaidai, wewe unaidai, maana umesema hautaacha kuidai siku zote, utanihesabia ya kwamba mimi ni mdhambi, lakini nitakosa ukamilifu mbele zako, lakini nitakosa kibali mbele zako, na mwisho nitazaa vilivyo kilema. Ee Yesu, ndani ya moyo wangu ninasikia kuugua. Jioni ya leo naomba unisamehe, naomba unitakase. Roho Mtakatifu, naomba unikumbushe mahali popote nilipowahi kutamka juu ya sadaka ya nadhiri halafu nikasahau, ili jioni ya leo ninapoomba toba hii nikubalike mbele za Mungu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Endelea kuomba kwa maneno ya kinywa chako, endelea tu kuomboleza, endelea tu kuomboleza kwa habari ya sadaka ya nadhiri na kwa habari ya utoaji wako. Unaitoaje sadaka yako mbele za Mungu? Hebu ugua huko ndani, ugua tu huko ndani, ugua tu huko ndani, endelea tu kuugua. Mwambie Baba nisamehe, mwambie Yesu nihurumie. Ni kweli niliwahi kutoa nadhiri, lakini nimeshindwa namna ya kuikamilisha, nimeshindwa namna ya kuendelea kuitoa. Matokeo yake hiyo sadaka imenifunga, imefunga kazi zangu, imefunga kibali, imefunga baraka, imefunga mafanikio. Hata nikiomba mimi ni mdhambi mbele zako Baba, nisamehe, Baba nihurumie.
Nisamehe Yesu, nirehemu Bwana. Nilitamka mwenyewe, nilitamka kwa kinywa changu, lakini nilipopata nilikusahau Bwana. Nilisahau, nikawaza ya kwangu, nikawaza mali zangu, nikawaza biashara zangu, nikawaza kuwekeza kwenye kilimo, nikasahau kwamba nilitamka nitakutolea Bwana. Leo hii nimeguswa, nimekumbuka kosa langu, nirehemu Bwana, nitakase Bwana, nisamehe Bwana, nirehemu Bwana, pale nilipotamka, pale nilipoahidi, pale nilipoweka nadhiri kwamba Bwana ukinifanyia jambo nami nitakutendea. Kuna wakati niliahidi nikipata mke nitafanya hiki na kile. Kuna wakati mtu aliahidi nikipata mume nitafanya hiki na kile, lakini leo amesahau kutokana na mapito, leo amesahau kutokana na hali aliyonayo, lakini Bwana umemkumbusha kupitia neno lako, umemkumbusha kupitia mtumishi wako. Mrehemu Bwana, endelea kuomba rehema. Kumbuka tu pale mahali alikwenda kinyume, ukatamka lakini ukukamilisha. Mwambie Bwana ni rehemu. Inawezekana ni mwaka jana, inawezekana ni mwaka juzi, au miaka mingi imepita, lakini ile nadhiri bado imesimama. Mungu yeye hasahau, Mungu yeye hasahau, Mungu yeye hasahau, Mungu yeye hasahau. Nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, nenda mbele za Mungu, mwambie Bwana ni rehemu.
Endelea, endelea. Inawezekana kuna mahali uliwahi kumwambia Baba, ukinifanikisha katika hili nitakuwa mwaminifu, lakini umeacha uaminifu.
Yes, kwa jina la Yesu. Ndio, ndio, yes, yes, ndio.
Mwambie Baba, nisamehe. Kuna mtu naletewa kabla hajaolewa aliwahi kumwambia Mungu, ukinipa mume nikaolewa nitakuwa mwaminifu kwa wazazi wake, lakini uliacha. Mwambie Baba, nisamehe. Chanzo kiko hapo, chanzo kiko hapo, chanzo kiko hapo. Mwambie Baba, nihurumie. Niliahidi mwenyewe kwamba nitakuwa mwaminifu kwa wazazi wa mwenzangu, lakini tazama, nimewadharau, nimewachukia, nimewanenea maneno mabaya. Matokeo yake sina amani kwenye ndoa, sina furaha kwenye ndoa. Naomba unisamehe. Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema.
Bwana tutakase, Bwana turehemu.
Kuna mtu namletewa, aliwahi kuweka nadhiri kwa Bwana kwamba Mungu akinipa kazi, Mungu akinipa ajira, nitamheshimu kwa mali yangu, lakini ulivyopata ulisahau. Mwambie Baba, niko hapa, naomba rehema. Endelea, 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 endelea.
Nirehemu Yesu, nitakase Baba, niko mbele zako Mfalme. Ndio, ndio Baba.
Endelea kuomba rehema, endelea kuomba rehema. Nimerudishwa tena kwa yule mtu aliyeweka nadhiri mbele za Mungu kwamba nikipata mwenza nitakuwa mwaminifu kwa wazazi wake. Biblia nimeletewa hapa, naambiwa huyo mtu amepoteza kibali, amepoteza kibali kwa ndugu wa mwenzake, amepoteza uaminifu, amepoteza kibali. Hebu omba rehema, omba tu rehema. Kuna mtu aliahidi akipata ajira atakuwa mwaminifu, matokeo yake amepoteza uaminifu mpaka kwa bosi wake, haaminiki tena, hakubaliki tena, hakuna kibali tena. Endelea, omba tu rehema. Mimi sijui ni nani, ila wewe omba rehema, uliyepoteza uaminifu, uliyepoteza kibali kwa wazazi, kwa ndugu wa mwenzio, lakini wewe unawalaumu. Kumbe chanzo ni ile nadhiri uliweka, ni ile nadhiri uliweka. Mwambie Baba nisamehe, mwambie Baba nihurumie, katika damu ya Yesu, katika damu ya Yesu.
Yes, ita damu ya Yesu Kristo, ita damu ya Yesu Kristo. Hiyo ndio inaweza kukusamehe, hiyo ndio inaweza kukusafisha, hiyo ndio inaweza kukukomboa kwa maneno yako. Ita hiyo damu ya Yesu, mwambie Bwana, nitakase kwa damu yako thamani, nitakase kwa damu yako thamani, nioshe Yesu, nioshe Yesu, nioshe kwa Yesu, nioshe kwa damu yako takatifu, ipenye kwenye moyo wangu. Asante Bwana, isafishe akili yangu. Hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu, hiyo damu ya Yesu ishuke kwa ajili yako, ishuke kwa ajili yako, ishuke kwa ajili yako, ishuke kwa ajili yako, ishuke kwa ajili yako. Ndio, ndio, hiyo damu ya Yesu ishuke kwa ajili yako, ipenye ndani sasa. Ita hiyo damu, ita hiyo damu, ita hiyo damu kwenye moyo wako, kwenye moyo wako, kwenye maisha yako. Hiyo damu ikishuka, kuna kitu kinabadilika. Hiyo damu ikishuka na moyo wako unabadilika. Hiyo damu yako ikishuka na
Wako. Asante kwa ajili ya upendo wako. Asante